Shikamoo.
Chichi.
Shikamoo.
Marahaba. Yaani wewe ni Chichi? Yaani uchichi namjua mimi au nani?
Ndo mimi.
Yaani wewe ni Chichi yule mdogo wangu mimi Chichi yule msela, Chichi oi oi, Chichi ngumijiwe, Chichi yani mibisu, Chichi kukaba, Chichi dunga mawe, ndo wewe Chichi?
Ndo mimi bana bro.
Unaumwa au? Ah, si bure. Wewe utakuwa unaumwa wewe.
Mimi siumwi wala nini. Ila tu yani bro da. Mimi nimeamua tu nibadilike niishi kama mtoto wa kike.
Hey.
Yaani sasa hivi yani nataka niishi kama wanawake wengine wanavyoishi, hata ikiwezekana niolewe.
Mungu wangu. Kweli Chichi?
Ila nina jambo moja.
Ehe, jambo gani? Sema tu mama, wewe sema tu. Jambo gani?
Naomba uniitie yule Nasibu niongee naye.
Ah, kumbe la Nasibu tu. Mimi nikajua unasema uza hiki kinyumba cha ulisi, labda nipate mtaji nikauzeuze hata nyanya huko sokoni. Kumpigia tu Nasibu. Nasibu rafiki yangu.
Ndio.
Imeisha. Si Nasibu unataka uongee naye na utaendelea kuishi hivi hivi kama watoto wa kike.
Ndio.
Safi. Pokea simu Nasibu. Halo. Chibu wapi? Ah, unafanya nini sasa hivi? Sasa sikia. Mambo yasiwe mengi. Chukua bodaboda na jambo langu la haraka hapa nyumbani. Haraka we njoo wai bwana, wai. Wai. Ah, okay sawa. Haya.
Penzi la msela, hujui kanga hujui dela, nachoamini ni ufuka.
Ah, sasa sikia. Nasibu amesema kama masaa mawili anafika hapa. Sawa. Na Glory, muandalie dada yako mara moja hapo chakula. Hapo ngoja nikimbie mara moja dukani nikuchukulie gauni. Kwa namna ulivyonifurahisha, nachukua gauni jipya na kuletea. Hata Nasibu akija hapa akute umependeza. Si umenielewa? Umenielewa? Sawa. Ingia huko ndani, Glory ameshapika hapo. Akuandalie chakula, mimi nakuja.
Karibu sana kaka.
Asante. Nimekuja kutembelea, naona unashonashona.
Bana, ndo hivyo. Si unaelewa maisha yetu ndo haya. Yaani unajua kuna kitu sijui niseme nini. Yaani sijiamini kwanza kunitembelea hata kazini kwangu hapa.
Nimekuja tu kukutembelea, kwani vibaya?
Hapana, si vibaya. Pia nimefurahi sana. Karibu sana.
Nasema naona tu nije nikuombe msamaha kwa yale yote niliyokuwa nakutendea.
Kwa mimi hujanikosea chochote. Yaani unajua sijui hata nisemaje. Lakini ukweli moyo wangu yaani kifupi moyoni mwangu sina kinyongo na wewe.
Kweli?
Yaani kuhusu hilo ondoa hofu kabisa.
Kiukweli Chris, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Wewe ni mwanaume wa tofauti. Yaani kwa yale yote nilokufanyia, lakini umesamehe tu.
Ondoa hofu.
Wewe mwanaume wa tofauti sana. Lakini nimekuja kuambia lile ombi lako. Nimekubali.
Wewe Claire. Yaani unachokiongea unamaanisha kweli?
Yeah, Chris.
Yaani
Kaka, unamaanisha kwamba amekutamkia kwa mdomo wake mwenyewe kwamba amekubali?
Na hiyo ndo sababu ya mimi kukupigia simu haraka haraka ufike hapa. Sawa. Yaani mimi mwenyewe nimesurprisika, yani amenisurprise. Leo huwezi amini kavaa na gauni. Yaani ukikaona hivi ni binti mlokole, ni fulu.
Wewe
Yaani haki ya Mungu, yaani nakwambiaje? Ukimwona hapa, yaani hata nikimuita hapa gauni kwanza limempendeza. Ameonekana yani binti mlokole, yani nikisema binti mlokole namaanisha kaka.
Koja, tusiongee sana, yuko ndani.
Yuko tu humo ndani. Chichi. Hebu njoo mara moja.
We nipe nafasi utaona, utaona nini ni mapenzi. Nipe nafasi utapona, huwezi tena kuwa mwizi. Shaluka sana mimeluka, ila kwako hapo bonga tuta. Shasukuma vya kuvuta, kwa penzi lako msela sijanyoa na suka. Mimi nimezama kwenye penzi la msela, penzi la msela, penzi la
Umemwona sasa? Ndio huyo hapa sasa. Ah, Chichi.
weswa mapanga swa sigala. We nipe nafasi utaona, utaona nini ni mapenzi. Nipe nafasi utapona, huwezi tena kuwa mwizi. Shaluka sana mimeluka, ila kwako hapo bonga tuta. Shasukuma vya kuvuta, kwa penzi lako msela sijanyoa na suka. Mimi nimezama kwenye penzi la msela, penzi la msela, penzi la msela limenishika, penzi la msela jama, penzi.
Mama, mwaka huu likizo ya form 2 ukimaliza mtihani unataka uende wapi?
Baba, mimi nikimaliza mtihani nataka niende nikamsalimie bibi.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka uende kwa shangazi yako. Kwa sababu kule utaenda tuition, kule kwa bibi shambani hakuna kule. Kuna tuition. Na ni miezi mitatu unapumzika. Wewe unasemaje?
Sawa.
Kama utakubaliana na kwenda kwa shangazi yako, basi itakuwa vizuri. Au unasemaje?
Nimekubali kwa sababu naenda nikajifunze tuition.
Sawa.
Hivi baba, unavyosema kwamba nikimaliza mtihani niende kukaa kwa shangazi, hivi shangazi yangu sio mkali?
Ah, shangazi yako ni mpole tu kama mimi.
Baby, karibu sana. Baby, usina wasiwasi, karibu. Karibu. Brother.
Wa tulia.
Ukizingua na kutia mibisu, tulia hapo.
Kwani nyinyi mnataka nini?
Oh, tulia. Dogo, chukua vitu hapo.
Shida yenu nini?
Wajanjalo ishi naye kama kawaida, hatuna muda wa kupoteza, basi ile ile.
Karibuni.
Asante.
Yule uko umesimama naye pale, nani yako? Namzungumzia ba mdogo Nasibu. Yule ni ba mdogo. Ba mdogo au sio? Ndio. Binti. Nikigundua una mahusiano naye yoyote yale ya kimapenzi, kitakulamba.
Baby, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Brother, kwanza nimefurahi nimemkuta pia mwanetu hapa. Na pia nimefurahi nimekukuta naye kwa maana hiyo familia imekamilika. Baby, huyu ni brother zangu na huyu ni mtoto wangu, kwa maana ya mtoto wa kaka yangu. Kaka, huyu ni mchumba wangu kama nilivyokuambia kwamba baadaye nitakuja na mchumba wangu kumtambulisha. Kwa nimemleta hapa mbele ya familia mumjue. Muda wowote nitamuoa.
Mchumba wako
Yes bro.
huyo
Ndio.
umetafakari kiundani kabla ya kuniletea huyo mtu hapa?
Yeah, of course nimetafakari mpaka namleta hapa manake tayari nimeshalizika.
Unamjua vizuri?
Bro, mimi nikutoe wasiwasi. Namjua vizuri na ninakuahidi kwamba tayari ameshabadilika. Pengine labda ulimuona akiwa katika mazingira fulani ambayo sio mazuri, ila kwa saizi amebadilika.
Unajua kubadilika ni kama chafya.
Bro, mi nakuahidi nimeshatafakari na ninakuhakikishia kwamba amebadilika. Pengine labda ulimkuta katika mazingira fulani ambayo sio mazuri, lakini kwa saizi amebadilika.
Sawa, kama umeamua hivyo, lakini nataka nikushauri kitu kimoja. Kama umepanga kumuoa huyo mama, kuna shamba lile liko Kakoma kule. Ile shamba utajua wewe ufanye nini, kama utaliuza au utaamua ukajenge ukae pale. Maana mimi na familia hapa na hatuwezi kuishi wote, lakini mimi nawabariki kama mtaamua kuishi nyie, muishi, wala hamna shida. Ni nyinyi ndio mlopendana. Maana marehemu baba alisema mimi na wewe tuwe letu moja. Lakini ukishaamua kuwa na familia hatuwezi kukaa pamoja, kwa sababu mke wako na mke wangu watagombana. Kwa hiyo ni nyie, Mungu awabariki na nawatakia kila la heri.
Bro bana. Sasa mimi najengaje Kakoma basi? Sasa mimi nashukuru umenipa lile shamba, na ukiangalia kwamba tulishaachiwa mirasi mimi vya kwangu hivi vya kwangu, lakini bado umeona uniongezee na shamba lako lile. Mimi nikuahidi kwamba lile shamba bana nitaliuza na nitajenga kule juu majengo kule, na maisha yangu mimi na mke wangu yataendelea. Kwa hiyo nakushukuru sana bro. Kikubwa anachotaka akija hapa umchukulie kama familia. Hivyo, au sio bibi?
Sawa, ndo anaitwa nani?
Anaitwa Chichi.
Chichi, karibu sana kwetu. Lakini yale mambo yako ulikuwa unafanya fanya, acha mambo. Hayana faida.
Ameshaacha. Sasa hivi.
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Kupendeza nomba niwe lecture wako, maana nahisi unadimba. Nifanye kiongo onyeshe uzuri wako, si unajua umepinda. Nikabede ile mimi nakuja kwako, kozi nimechagua kuilinda na kuitunza samani yako. Mi nimeona dhahabu kwenye gofu, ndo maana halisi ya mapenzi upofu. Hata waseme nini watoe povu, na kupenda zalani sina tahofu. Penzi la msela, hujui kanga hujui dela, nachoamini ni ufukara, weswa Swa sigala, we nipe nafasi, utaona, utaona nini ni mapenzi. Nipe nafasi utapona, huwezi tena kuwa mwizi. Shaluka sana mimeluka, ila kwako hapo bonge tuta. Shasukuma vya kuvuta, kwa penzi lako msela sijanyoa na suka.